Wazee vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Naona nimekuja wakati mwafaka kabisa, nimekuja wakati mwingine nimekuta ndo kwanza mnakula, au sio?
Ndio mwanangu. Napata msosi kidogo.
Oh, hapa naruhusiwa kukaribia kula, au sio?
Karibu sana, karibu sana.
Hiki chakula mna kina inakuwaje kuwaje? Yaani mnanunua, mnapika, mnaagiziwa kutoka sehemu fulani au inakuwaje?
Hiki chakula bwana huwa tunaagizia hichi kutoka kwa mantilie.
Ah, sasa inakuwaje? Mbona chakula ni kingi sana? Sijapata mama ntilie kuweza kutoa hivi chakula.
Hichi bwana chakula hichi, yani kuna mwenzetu mmoja hapa, huyu anopika chakula ndio mtu wake wa karibu. Kwa hiyo hapa kuna ofa fulani tunapewa.
Ah. Ni nani huyo ambaye
Au jamaa huyo hapa. Huyu ndio mtu wake wa karibu.
Ndio huyo. Ah, wewe mwanangu, acha hizo bana. Wewe unaificha sura kweli mwanangu? Au ndo utakabwa ukila? Maana kuna wengine wanasemaga bana mimi nikila nitakabwa. Eh?
Yao huyo.
Ah, shemeji yao.
Eh. Anaitwa Zuu.
Kwa hiyo anaitwa
Zuu.
Zubeda. Kwa hiyo Zubeda ndo anatengeneza mambo kama haya. Sasa Zubeda huyo mwanangu, sema mwanangu umebahatisha kwa hiyo ukaamua kujichukulia mama lishe na msosi anatoa. Unatoa hela au bure?
Free bot hiyo.
Ni mama fulani hivi au sio?
Malizana huko huko.
Ni mama fulani hivi. Sidhani kama atakuwa ni binti.
Shangazi huyo.
Oya wazee, mambo ya mashangazi mnasikiaga, mambo ya mashangazi. Sasa chukua shangazi ambayo unajua kabisa anakupa faida. Lakini sasa shangazi chukua shangazi anakwambia buku mbili, shangazi katoa msosi hapa, mdau anakula na wadau wake hapa. Eh bwana, hiki chakula ni cha kwenu nyinyi peke yenu au kuna watu wengine wanaongezeka hapa?
Mimi tu, mimi hawa ndugu zangu.
Yaani namaanisha kwamba mkila hapa mnakula hiki chakula mnamaliza nyinyi tu au kuna wengine wanakuja kuongezeka ili kumalizia gepo?
Hapa mtuchee.
Wanakuja wengine? Oya. Wanakuja wengine?
Hamna kabisa.
Ni nyinyi wenyewe tu.
Watatu tu.
Vipi mzee, unashangaa hichi? Hiki chakula hichi si unavyokula hichi chakula chenyewe hichi ni kidogo. Yaani hapa unakiona hichi faster kinaisha.
Kwa hiyo hiki ni kidogo.
Hichi kidogo kutokana na mambo yetu tunatumia hichi chakula ni kidogo. Elewa hiyo? Hatari sana mwanangu. Yaani hapa ilipo hapa maji lazima upige lita 1.5 ndio kidogo unaondoka hapa kidogo afadhali.
Na maji ndio haya.
Ndio maji ndio hayo kama unavyoyaona hapo yani.
Eh bwana, mimi nakubali sana. Sema fresh, haina noma. Mimi nataka niangalie angalau mpaka mkimaliza. Tutapiga swali vizuri mkishamaliza chakula.
Haina shida bwana.
Haya, poa, pamoja. Malizeni kwanza bwana.
Hapo hapo hapo.
Usiwaze haya nini?
Asante mwanangu. Da, bwana kweli nimeamini. Kwa hiyo ndio msosi umeshakata tayari.
Shaisha hapa na kidogo tunashia mdogo wetu hapa amalizie ili akapate mafuta ya kwenda kuosha chombo.
Ndio hiki hapa.
Tunamalizia hapa.
No, bwana. Safi sana mwanangu. Kwa hiyo sasa bwana nani hapa ikishatokea haya ukishakula hivi kwa mfano yule shangazi labda yeye unampa kama zawadi gani yani kwa mfano mimi nataka nijue kwa sababu unajua mimi sijawahi kumiliki shangazi.
Hiyo tunajuana wenyewe.
Sasa tunanipa nani? Yani kama unanipa kama idea kidogo kwamba baada ya kula hivi labda inabidi nifanye nini kama asante nini. Sisi tushazoeaga inabidi tukipewa tushukuru.
Yaani hii daily. Kwa hiyo kama jinsi ya kumshukuru najua mimi. Huko tunakwenda kumalizana ndio maana muda wote analeta.
Okay sawa. Kwani yeye anajua analeta kwamba ni mnakula wote au yeye anajua unakula peke yako?
Anajua mimi na kosi wangu ndio maana nakuta mtuchee.
Eh bwana wadau, mimi fresh sana. Ngoja niwaache kwanza. Mwanangu mimi nimekubali. Mimi nimekubali hapo show show. Na mwanangu kavua na shati kabisa au sio? Mwanangu hiyo nakubali hiyo. Eh bwana fresh. Haina noma wadau. Poa.
Na kurudi ngangarau, natafuta vyangu napata vichenji chenji na kura paka na sagau.